Mashindano ambayo ilikuwa na wale wakina Dathan, wakina Kora. Haleluya. Hawakuvuka Jordani. Somebody amen. Tuondoe hiyo shetani. Yesu mwana wa Nyasaye. Bandu bali bechilemo kiburi. Emikhwesano. Shetani. Sasa ilie. Mama hulekele. Haleluya. Nataka nikuambie, labda Mungu amepanga akusaidie na ile shida uko nayo kwa nyumba yako kupitia hii ushuhuda. Somebody amen. Na naona tu wengine shetani anawachukua. Huenda hii ushuhuda ndio itakukomboa mahali. Haleluya. Pana patia shetani nafasi. Somebody amen. Tutube ajali ya barabarani kwa magari, kwa pikipiki. Yesu mwana wa Nyasaye. Takatifu wa Israeli. Shetani. Yesu inie. Haleluya. Jitakase kwa kipawa yako, maana Mungu anafaa kutumikia. Amen. Kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mpiga daramu, kama wewe unacheza kengele, haleluya. Jitakase, malaika kuchukua, tuondoe safari tuende. Yesu mwana wa Nyasaye. Takasa pepo wa Israeli. Yesu mwana wa Mungu. Nakataa shetani. Wakati nataka tuondoe msafara gwaride lako, pepo majini, pepo watu ambao walikufa barabarani, pepo watu ambao walikufa njiani kupeleka gwaride. Huyo shetani ambaye ataingia katika gwaride hii, katika ushuhuda hii, na laana yake, na mabaya yake, na nguvu yake, kutembea katikati ya mama, katikati ya wazee, katikati ya watoto, kila toka na nguvu yake. Yesu ondoa. Roho Mtakatifu ondoa. Tena shetani ondoa. Barabara imefanya mambo mengi, watu ambao walifanya mipango, tukipita mabaya yote kutuandaa. Yesu ondoa. Majini barabarani, Yesu ondoa. Shetani kuchanganya nguvu, Yesu ondoa. Watu ambao kutembea katika imani moja, Yesu ondoa. Waisraeli ambao walikuwa na hasira, Yesu ondoa. Wakina dada ambao walikata mkutano wa Mungu, Yesu ondoa. Wakina Kora na mambo yao, Yesu ondoa. Yesu ondoa. Yesu ondoa.
Haleluya. Tunapoondoka, ndugu Daniel atakuwa mbele na ushuhuda. Wapi Evans? Wapi ndugu Evans? Ni wangapi? Wawili. Na mmoja wa mama peke yake. Wapi watoto? Tafadhalini kila mmoja panga laini. Sawa sawa. Kama mnapanga laini, panga laini. Kwa hivyo ndugu Evans atakuwa hapo katikati, ndugu Daniel atakuwa mbele kwa maneno mambo ya ushuhuda. Tafadhalini, barabara iko na pikipiki, iko na magari. Hatutaki mtu yote kupoteza ya kwenda mbinguni. Tunawahitaji kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki.
Hebu tuamini. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yehova, tunakushukuru, tunakuinua kwa maana wewe ni Bwana. Wakati huu Bwana, gari lili la Israeli linaondoka mahali hapa, tukielekea pale tunaenda kuabudu wewe. Tangulia mbele tukufuate. Mabaya njiani kwa jina la Yesu Kristo ondoa. Watu walienda kwa ushuhuda waliangukia njiani wakakufa kwa jina la Yesu Kristo ondoa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mbebaji bendera tunaweka mkononi mwako. Waimbaji pamoja na wapiga ngoma mkononi mwako. Washirika wote wakikimbia katika kazi yako, tangulia mbele tukufuate. Naomba wewe katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Hapo. We mzee, pitisa watu bwana. Wewe.
Pita, pita, pita.
Wewe kwanza enda huko mbele uone, enda mbele uone. Nyinyi muangalie. Muangalie hiyo maneno.
Ingia ndani. Ingia ndani.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaweza toka mambo mawili pale tumepitia barabarani ambayo inaweza kutuletea uchovu kwa dakika moja, alafu tupate maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna wale ambao wametuona tunapopeleka ushuhuda ambayo wanaweza kutulenga na mambo zao, ituletee magonjwa yale tumevuka barabarani, wacha tutoke ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taka tu maombi inapopita, tutafungua tu ibada kama bendera inatoka nje. Hiyo maombi ni ya kufungua ibada, nyimbo tatu fupi, alafu tuendelee mbele.
Tuombe. Ewe mfalme wa Israeli, Mungu aishiye milele, Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ushuhuda ambao umetutembeza. Mtakatifu wa Israeli, tumekutana hapa na mtumishi wako ulioteua. Ewe Mtakatifu, tunakuomba Mtakatifu wa ajabu, tunapoanza mkutano hii, mfalme wa Israeli, uwe Mungu wetu. Mabaya Yesu aweze kuondoa. Shetani wa kutenganisha, Mtakatifu wa Israeli, tunakataa mipango zake zote. Yesu aweze kuondoa. Ipo jambo ambayo tunapoimba na adhibu, tunapopiga ngoma na kengele natawanyisha katika jina la Yesu, ondoa. Ewe Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Baba, tunakuomba uwe mwenyekiti, uwe kiongozi wa mkutano hii, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Basi askofu. Amen. Basi hatutapoteza wakati, tunakaribisha baba wetu askofu. Karibu Nairobi. Mungu amekuongoza vizuri, umefika salama, tunashukuru na tumefurahi sana kukuona. Kwa hivyo tunataka tupeane muda mrefu ili kwamba unene nasi badala ya kuingia kwa mambo mengi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mgeni ambayo ameingia hapa siku ya leo mara ya kwanza, tuko Makadara Sub County. Kama wewe ni mgeni, tafadhali tukujue. If you are a visitor, yule ametutembelea siku ya leo, tafadhali nafasi ni yako. Any visitor, yule ametutembelea siku ya leo, nafasi ni yenu. Kabla hatujafika kwa kiongozi. Kabla hatujafika kwa kiongozi. Huko nyuma hakuna? Naonekana tujahubiri sana mzuri leo kwa ushuhuda. Huko nyuma kama hakuna, karibu.
Baba wetu Profesa John Bareza Kibuli, makohani, Chief Ministers, mapastors, washiriki kwa jumla, na wasalimu katika jina la Bwana. Mjambo, jambo ya furaha, jambo ya siku ya leo. Kwa majina naitwa Daniel Odero, mimi ni mshiriki wa Nyamasaria, Kisumu County, Kisumu East Sub County. Mimi ni Chief Minister ama koani mdogo wa Nineve ama ya Sub County wa Chesumei, Nandi County. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Situmpigie mgeni wetu makofi. Bwana asifiwe. Basi tumepokea mgeni moja, karibu sana mgeni Nairobi County, mahali profesa ndiye anaongoza kama bishop. Tumpigie makofi tena. Barikiwa sana. Jambo la pili, wacha tuone tu wachungaji, wale wachungaji wote usimameni. Wachungaji, wachungaji, ni vizuri bishop wetu aone wachungaji, lakini kabla hata hawajakaa chini, bishop, you remember tulisema mapastors pamoja na viongozi wote wawe Buruburu kwa ajili ya mafunzo, na ulipokuja kwa hakika ulijionea. Think hiyo sasa bishop aliona. Wangapi walikuwa Buruburu? Wewe si pastor. Pastor yupi alikuwa Buruburu? So walipuuza, none of them, hata moja. So I think askofu wetu ataona. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walipuuza maybe hapo hatuwezi sema. So wacha tu nikubali tu, sema tu jina ukae chini.
Bwana asifiwe. Haleluya. Evans Achar, Ngei Assembly.
Haleluya. Haleluya. Eliakim Yogo, Satellite Assembly.
Bwana Yesu asifiwe. John Ochieng, Mathare Assembly.
Haleluya. Haleluya. Ezekiel Wanzere, Matopeni Assembly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Alexia Bernard, Siranga.
Haleluya.
Haleluya.
John Wafula, Riverside Assembly.
Haleluya. Haleluya. Daniel Ouma, Kariobangi Assembly.
Haleluya.
Haleluya.
Evans Bonga, Ufunuo Assembly.
Semeni haleluya. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Pastor Lomondi Kayole, hii mkutano hatutapata nafasi tena. Next month ni wenye watafacilitate mzee kukuja Nairobi ambaye ni askofu wetu ni mapasta, na pia tutawatolea message baadaye, lakini kila assembly muanze kujipanga mapema 3,000. Nafikiri imeeleweka. Thank you very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Wilson Kiasi Mwalimu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Samuel Modi, Ang'ata Assembly.
Semeni haleluya. Haleluya. Habari Kaweza, Imara Daima Assembly.
Tuwapigie makofi. Lakini hiyo makofi hiyo iko na sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Askofu amesahau kwamba ilikuwa tu every wakati unakuja every month wanaingia pale Kwa mafunzo ili kwamba wanatoka pamoja wakikuja kwa mkutano ya kaunti. Lakini hata hao ndio wametuwekea, wamefanya tukachelewa kukuja kwa mkutano sababu tulikuwa tunawangoja. So ni watu wazuri sana, murekebishe hapo, murudi tu kwa ile line ambayo mliwekwa. Si ni sawa sawa? Chief Ministers, hao ndio walikuwa host ya siku ya leo, na nawapongeza sana sababu ilikuwa short notice, lakini mmefanya kazi. Chief Minister, msimame. Msimame wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema tu jina na ukae chini. Hatutaki kupoteza wakati.
Basi profesa na wengine wote, hamjambo? Hamjambo tena. Michael Ombima, Chief Minister wa Mathare. Mungu awabariki.
Songe, songe tu, songe tu karibu.
Haleluya. Haleluya. Reverend Boniface Ochieng Nguya, the outgoing Bondo Sub-County Chief Minister. Professor, asante sana, karibu Nairobi County.
Bwana asifiwe. Haleluya. Basi baba wetu askofu mkuu Mrembe Evans Ochieng, nikiwa Kamkunji Sub County. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mia Benson, Roysambu Mission Station.
Bwana Yesu asifiwe. Festus Agundi, Lang'ata Sub County. Haleluya. Onunga Moses, Dagoretti North, Chief Minister.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Askofu wetu na makuhani wetu wote na wasalimu mrembe, mrembe, mrembe ya Bwana Yesu. Nasalimu washirika wote mrembe, mrembe ya Jumapili. Jina yangu ni Reverend Justus Ochieng Makoha, nikuwa Chief Minister wa Embakasi East.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Profesa wetu ambaye ni baba wetu, karibu sana. Kwa majina naita Roda Yonge, Embakasi North, Kariobangi.
Haleluya. Haleluya. Profesa na madhabahu yote mrembe, mrembe tena, mrembe zaidi. Haleluya. Mimi niko kwa Kibra sub county na Mungu wa Israeli awalinde.
Haleluya. Haleluya. Nawasalimu wote viongozi kwa jina la Yesu mrembe. Mrembe sana. Basi nikisimama hapa, nasimama kwa niaba ya askofu mkuu ambaye ni chief minister wetu Ruaraka Sub County, Quinta Ochieng, mbarikiwe.
Haleluya. Haleluya. Baba wetu Profesa na viongozi mbalimbali na wasalimu mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya leo. Haleluya. Haleluya. Mkutano kwa jumla mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya fungu la 10. Chief Minister Angelina Pondi Omondi, Makadara Sub County, karibuni nyumbani na mbarikiwe.
Haleluya. Baba wetu Askofu, Profesa, viongozi wote, mjambo nyote, mjambo tena. Mrembe waumini, mrembe tena. Sina saa kupoteza. Mwezi wa 8 tarehe 3 wadhamini watakuwa pastors. Kwa hivyo mjiandae pastors, tarehe 3 mwezi wa 8 ni sehemu yenu. Tarehe 3 mwezi wa 8 itakuwa siku ya pastors, mjiandae kwa ajili ya kudhamini profesa kuja kwa mafundisho. Kwa hivyo mtafute mwenyekiti ambaye atasimama na nyinyi ili kuwasaidia siku hiyo. Mwezi wa 9 ni wazee wa vijiji. Mwezi wa 10 ni viongozi wote tutachumuka pamoja tukifunga hiyo chapter. Mungu awabariki. Tuna Priest Deputy Kivuli, Westlands Sub County.
Isipokuwa ameweka karibu sana na mdomo, hatujasikia sana. Amesema yeye ni junior priest. Yeye amepita mtihani. Chief Ministers wale wamesimama hapa hamujapita mtihani, mumefail. So mjirekebishe. Yeye amesema vizuri ni junior priest stroke Chief Minister, inaitwa Westlands Sub County. So tumpigie Kivuli makofi, yeye ndiye amefaulu. Amen. Bila kupoteza wakati, Baba Askofu, Watu wengi wanafikirianga kwamba wall ya Nairobi hakuna kitu, unaona everything ambayo inaendelea, hata kwa mchango ambayo tulikuwa nayo, performance umeona vizuri sana. So nawahimiza tu viongozi, tunapofanya jambo tufanye jambo tukijitolea kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. I must congratulate Chief Ministers Bishop kwa sababu ilikuwa short notice, you remember wakati ulikuwa Nineveh hawakuwa wameweka anything chini, so tumemobilize tukiwa pamoja na wao na wamefanya kazi hiyo mzuri mpaka tumefurahi kukuona, sababu ilikuwa very shameful kama chief ministers ndio wangekuwa barriers na ndio cabinet wako. So nawapongeza sana coordination yao ile tumefanya mpaka tukafaulu tukakuleta. Tuwapigie makofi. Ya pili, kama tunawapigia makofi, Ufunuo mchungaji, tafadhali unione. Ufunuo Assembly amuja toa anything isipokuwa 400. Mchungaji pamoja na mzee kijiji munione, munajua Jerusalem munione, hiyo ni lazima iingie. Tafadhali pastor wa Ufunuo pamoja na mzee kijiji, kuna information iko, lakini sasa angalieni venye 2600 itaingia saa hii. Bila kupoteza wakati, wacha nisimamishe tu makohani wasei hai, alafu tupeane nafasi mingi kwa baba wetu. Secretary.
Basi Bwana asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Nikisimama hapa naitwa Margaret Awino Kwayo, kuhani mdogo Nineve.
Haleluya. Haleluya. Mlembe bosi. Mlembe bosi. Esther Queen Wandera, kuhani wa Nineve.
Bwana asifiwe. Bishop wetu Profesa, makuhani wote mrembo. Asante sana. Haleluya. Haleluya. Hebu wave the three ways. The three ways. Joseph Otieno, kuhani mdogo, mbarikiwa Nineve.
Basi Bwana asifiwe. Askofu mkuu, kuhani mkuu, profesa na makuhani wote, mjambo. Jambo tena. Washiriki kwa jumla mjambo. Hamjambo tena. Paul Odera, kuhani mdogo wa Nineve.
Haleluya. Haleluya. Profesa baba wetu. Haleluya. Haleluya. Mkutano yote kwa jumla mrembe. Mrembe duto. Mrembe joka Bwana. Mrembe la mjadolo. Mrembe ja Israel. Justus Oluoch Remo, Junior Priest, Nineveh Headquarters. Kama hapana jua Israel, hapana fanya nini? Hapana jua hiyo ndio Israeli. Jua Israeli ni
Basi haleluya. Hey, haleluya. Haleluya. Hey, haleluya. Mrembe wa mama. Mrembe wa mama. Mrembe kum Yesu. Mrembe ya Jumapili.
Wazee, mrembe na furaha, mrembe siku ya leo. Asanteni sana. Fred Juma wani mdogo katika Nineve, na Mungu awabariki.
Hapo mahali imefika, senior priest atakaposimama atakaribisha tu askofu mara hiyo, alafu tunaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe ile imesemekana tarehe 10 mwezi wa 8. Tarehe 10 mwezi wa 8 ni ya wachungaji, sio 3. Tarehe 10 mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawatangazia kwamba kulingana na mwongozo wa bishop wetu tuko na matanga ambapo tumepeleka ujumbe kwa mtandao. Iko venye tunafanyanga, mnajua youth department mchukue ushukani on Saturday night vigil, alafu mchana mnajua venye tunafanyanga. Na kila kitu ni, kila mtu ni pesa ngapi? Kila mtu ni pesa ngapi? Si mnajua ni 200. Na pastor hakikisha na usiku ulale tu, sababu kiongozi amefanya nini? Amelala. So hiyo ndio mwongozo ambao tumepewa na bishop wetu. Jambo la pili kwamba tufanye kazi ya Mungu tukiwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesema hivyo kwa sababu baba, kuna wengine wako na uoga hapa. Sijui ni nani aliwatia uoga, lakini hata wachungaji ndio maana unaona hawajaonekana. Acha niwaambie hiyo. Wewe bado ni mchungaji, wacha ku hold on title. Fanya kazi ya Mungu kwa nafasi ambayo umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kungoja, tunangoja ati oh, nimeenda ama niko. Fanya kazi ya Mungu whether umeenda ama uko. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona hata mimi na act. Hata message inapotoka acting secretary. So wakati yule ataingia ndio sasa atachukua ushukani. Bwana Yesu asifiwe. So wako na uoga wanapofanya kazi na sijui ni nani aliwafukuza kwa hiyo kazi yao. So ndio maana wamepotea, hawataki kuonekana hata Buruburu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu amekufukuza, wewe ndio umejifukuza. So tufanye kazi ya Mungu hadi siku ile utaambiwa wewe baki na title na kazi ya Mungu ifanye nini? Si ni sawa sawa? Ambia jirani yako umesikia. Mungu awabariki sana. Wacha nikaribishe senior priest.
Basi, haleluya. Baba yetu Askofu Profesa. Basi, haleluya. Mkutano kwa jumla, mrembe. Mrembe ya Bwana Yesu. Wangapi wako na furaha baba amekuja? Kweli? Kweli kabisa. Basi nafikiri baba tumekaribisha Nairobi County, ni kaunti yako. Ile Mungu amekuleta tunashukuru. Na bado tunaomba uzidi kukuwa na sisi. Haleluya. Tangu aanze kukuja kuna wangapi wameshaona mabadiliko? Saa ingine anakuja na nyinyi huoni mabadiliko. Si nyinyi naona mabadiliko? Basi kaeni tu hivyo. Ni baba yetu. Pokea yale ya Mungu amepatia tuchukue, si hivyo? Na pia amebeba kila kitu. Ako na baraka kwa mkono wake, ako na baraka kwa mdomo wake. Ukisikia kitu kutoka kwake utabarikiwa. Haleluya. Basi tulikuwa tayari tukaribisha. Oh, haleluya. Nakumbushwa kuna viongozi katika headquarter, clerk ako karibu. Sichukue. Haleluya. Ni jina ni Senior Priest John Oruko, Nineveh County, ana Nineveh headquarter. Haleluya.
Wetu na viongozi wote mrembe, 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 washiriki wote, viongozi wote, mrembe, mrembe, mrembe. Sina maneno mengi, nashukuru sana baba Askofu. Ya pili, kuna kadi niliwapea. Hizo kadi zilikuwa za 10%, zilikuwa za baba. Nilisema 20 shillings per each. Up to now hamjaleta hiyo pesa. Tafadhali Mwenye alifanya printing anataka hiyo pesa, mfanye halahala. Mbarikiwe sana.
Basi haleluya. Basi tunataka tukaribisha baba yetu kwa mkono ya kwanza, ya pili, ya tatu, funga. Baba karibu. Basi wacha tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwenye mamlaka. Umeona profesa amesimama katikati ya watu wake na anataka peana injili kutoka kwako Bwana. Fungua sisi kwa imani na kwa roho yetu fungue ile masikio na shiba ila hawezi pata neno. Yesu ondoa. Shetani anaweza kuja kunyima sisi kupata kitu kizuri kwake kwa Yesu ondoa. Baba, wakati anaanza hii kazi kwa pamoja na yeye. Naomba haya machache fike mahali ulipo ina Kristo aliye mkombozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Salimie mwenzako. Nataka tusome kitabu cha Methali 4 mstari wa 7. Alafu mtatusomee Methali 4 hiyo pia mstari wa 19. Alafu mstari wa 23. Mstari tatu hiyo. Proverbs chapter 4 verse 7, verse 19 and verse 23. Nani amepata? Proverbs chapter 4 verse, nimesema verse what? Alafu verse and then verse 23. Mtasoma, nataka kufundisha tu polepole alafu tuelewe. Ukiwa na Biblia yako fungua Methali 4 mstari wa 7, mstari wa 19, alafu mstari wa 23.
Basi tutasoma kwa imani. Methali mlango ni wa 4, mstari mdogo kuanzia 7 au 7. Inasema hivi: tena nikaona kitu kingine kilicho ubatili chini ya jua. Mstari wa 19.
Unasoma kitabu gani eh? Soma tu.
Basi anapofungua, wacha tusome Methali 4:7. Bora hekima, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Mstari wa 19. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi ya uzima. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaangalia mambo matatu siku ya leo. Jambo la kwanza ni hekima, ambalo nataka kuzungumzia kuhusu mstari wa 7. Alafu katika mstari wa 19 tunaambiwa kwamba waovu huwa wanajikwaza lakini hawajui kitu gani kinawafanya. Alafu mstari wa 23 tunazungumzia kuhusu moyo. Wacha tuangalie mstari wa 7 mdogo huu. Unasema kuhusu hekima ni bora kuliko vitu vyote Kwa hiyo jipe hekima, hata ikikugharimu vyote ulivyo navyo, upate ufahamu. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba hekima huwezi kupata bure, itakugharimu. Na mtu ambaye anapata hekima, tunaambiwa katika huu mstari ya kwamba ukipata hekima itakuwa ni jambo la busara na ni jambo ambalo ni jambo nzuri, kwa sababu hekima ni bora kuliko vitu vyote. Bwana asifiwe. Tuseme hekima ni bora kuliko vitu vyote. Mseme nyuma yangu, hekima ni bora kuliko vitu vyote. Kwa hiyo jipe hekima, hata kikugharimu vyote ulivyo navyo, pata ufahamu. Bwana asifiwe. Wakati mnakuja kwa mafunzo yangu ya county, unaweza kuona unaenda hasara, lakini ukiweka, if you divide gharama yako na yangu pamoja, utaona kwamba una faida sana kwa mafunzo ambayo unafundisha. Kwa hivyo haifai ukae nyumbani wakati nakuja hapa kwa mafunzo, kwa sababu Mungu ametupa nafasi yangu na wewe kuwa hapa kwa muda. I will not be a bishop forever. I will not be your high priest forever. And you will not be a member of this church forever. There is an end for your membership. An end will come when you die. An end may also come ukitoka kwa Israeli. Bwana asifiwe. So don't think you'll be here permanently. There's a day utawacha Israeli. Saa ingine utawacha kwa ajili ya kifo au utawacha kwa mambo fulani ambayo itakufanya uache. Lakini ukiwa na hekima itakusaidia sana, hata kama hutakuwa hapa, mahali popote utakuwa na faida kwa mafunzo machache ambayo unakuja hapa ninakufundisha, kwa sababu nimeshaona mengi kuanzia mwanzo na pia nimefundishwa mengi, na haya mengi yanaenda hasara. Na wewe uko hapa huwezi kuja kwa ibada kwa sababu unaona shilingi 200 kuja kwa ibada ni nyingi sana. Hizo 200 utakaa nazo, lakini utakuwa na hasara unapotoka Nairobi. Hutaishi maisha nyumbani mazuri kwa sababu utakuwa umetoka Nairobi na hasara. Utashindwa kulinda mke wako, utashindwa kukaa na majirani, utashindwa kulinda kazi yako, hata pesa zako zitapotea kwa sababu una ujinga mwingi ambao ungetoka kama ungekuja kwa mafunzo. Mimi nimetaka ku adapt system ya kufundisha, na nyinyi wahubiri mnapotoka hapa mnaelezea washiriki nilikuwa nafundisha mambo gani kwa kuhubiri. Bwana asifiwe. Ingawa the Bible tells us about the same thing. Being a pastor and also being a teacher is the same thing. In Greek it's called kai. Semeni kai. Kai. Kai ni K-A-I, hilo neno la Kigiriki ambalo kutofautisha mwalimu na mchungaji ni ngumu sana. Kwa hivyo when we come to the fivefold ministry ambazo zinapatikana katika Waefeso, inakuwa ni vigumu kutofautisha mwalimu ni yupi na mchungaji ni yupi. Na ndipo katika Kigiriki neno kai linaweka kazi hizi mbili za uchungaji pamoja na kazi ya kuwa mwalimu kama ni kitu kimoja. Ni vigumu sana kutofautisha. Sasa leo mmejifunza neno moja kai kwa Kigiriki, semeni kai. Ila mtu haja kuja hapa amejifunza. Shilingi yake 200 itamsaidia. Bwana asifiwe. Sasa unaona kuja kupata hekima ni bora sana. Na huyu mhubiri ama yule ambaye anatufundisha hapa anatuambia kwamba hata ikikugharimu vyote ulivyo navyo, pata ufahamu. Wazazi huwa wanapoteza pesa zao, wanauza mali yao kwa ajili ya kusomesha watoto.
Baadhi ya wazazi wenu waliwasomesha, waliuza vitu vyao vyote kwa ajili ya kutaka watoto wao waweze kupata ufahamu. Lakini kuna watoto ambao huwa walipoteza vitu ambavyo wazazi wao walitaka wasome, wazazi wakakuwekea bidii, wewe ukaona raha ni nzuri, ukaona mambo mengine ni mazuri. Na ndipo siku ya leo nataka kuwafundisha mkiwa kama watoto wangu katika imani, mkiwa pia ndugu zangu, wengine wakiwa tukiwa marafiki, ya kwamba unapofanya kazi mahali popote, hata kama wewe ni soja ama wewe unafanya kazi nyingine ya cleaner, tumia wakati huo katika kampuni ambayo uko nayo kujifunza kazi nyingine katika hiyo kampani. Fanya urafiki na watu ambao mnafanya nao kwa kampani. Hata kama wewe si driver, jifunze hata kuendesha gari ambalo liko hapo, ukipata kwamba una marafiki mahali unafanya kazi. Ukiwa na hekima utatoka kwa kampani hiyo ukifaidika. Nimeona watu wamebadilishwa, wamepewa vyeo, walikuja kwa kampani kama wasichana wa kupika chai, lakini siku hizi ni managing directors, kwa sababu walikuwa na hekima na wakajaribu kujifunza. Mkitoka hapa mtaenda nyumbani, saa hizi mko vijana, lakini mkienda nyumbani mtaenda kama wazee, na watu wa nyumbani watasema kwa rika yako wewe ulikuwa unakaa Nairobi na profesa, wewe ndio unastahili kufunza, kuongoza. Na kumbe hapa Nairobi wanafikiria umekuja kwa ibada vile nimetoka nyumbani, na kumbe wewe unaamua huwezi kuja kwa ibada kwa sababu shilingi 200 ni nyingi sana, wewe una hasara. Na ndipo hapa neno hili nasema kwamba afadhali tumia vitu vyote uko navyo upate hekima. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inatuambia hekima ni bora kuliko vitu vyote. Hekima ni bora kuliko vitu vyote. Mtu unaweza kukosa, ukikosa adabu utapoteza vitu vyote uko navyo. Lakini mtu ukiheshimu, ukijua mipaka yako, kuwa na hekima ni kujielewa unafika wapi kwa mipaka, kwa mazungumzo unajielewa, nimezungumza kitu gani, mahali gani, unaelewa nafasi yangu katika boma langu ni hii, unaelewa nafasi yako katika job, katika kazi yako ni hii. Na ndipo huu mstari unatuelezea vizuri kabisa, hekima ni bora. Huyu alipoandika aliona nini? Kuna mambo mengi aliona watu ambao walikosa hekima. Unaweza kukosa kazi kwa ajili ya mambo ambayo wewe mwenyewe umekosa. Na ndipo huyu anatuambia kwamba usione haya, hata ikikugharimu vyote ulivyo navyo, pata ufahamu. Bwana asifiwe. Pata nini? Ufahamu. Hekima inatupa ufahamu. Hata ikikugharimu vitu vyote uko navyo, pata ufahamu. Kuwa na hekima. Jua kitu gani kinaendelea karibu na wewe na nje na wewe. Tukija katika huu mstari wa hekima, ningependa sasa katika mstari huo nifundishe jambo kuhusu chief ministers. Chief minister ni chief ni kuwa number one, be one. Chief to be the main person. When you are a chief minister, when you are a chief person, you are a chief accountant, it means kuna accountants wengine ambao wako, lakini wewe ni chief, wewe ndio unaotangulia hao wengine wote. Mimi pia ni chief priest. Nyinyi ukiwa katika kaunti zenu ni chief priest. High priest ni chief priest. Pastor katika assembly ni chief priest kwa sababu yeye ndiye anasimamia wengine wote. Bwana asifiwe. So tunapokuja katika historia ya neno chief, kwa sababu leo ilikuwa ni mkutano umekuwa hosted na chief ministers, na ndipo nikaamua nije kuzungumza kuhusu neno chief kwa Biblia na neno minister kwa Biblia. Neno chief si sisi ndio tumeanza.
Hata ukisoma katika Biblia utapata watu walikuweko machief wa sub tribes wao. Tunaposema wewe ni chief minister, tunasema kwamba katika makabila ambayo yamo katika sub county yako, wewe ndiye kiongozi wao na wewe ndio unasimamia mambo ambayo yamo pale. Minister, in other words, is a word, if it's translated, it only means servant. So you are the first servant in the sub-county. Kwa hivyo tunapokuja katika mafunzo ya siku ya leo na tunapoambiwa kwamba chief ministers ndio walisimamia mambo ya ugeni wa siku ya leo, tunataka kuzungumzia na kuangalia katika Biblia. Biblia inasemaje kuhusu chief ministers? Wacha tuangalie Genesis chapter 36 verse 15. Na anaweza kutusomea Genesis chapter 6, 36 verse 15. Nataka tupate hapo katika Biblia kulikuwako na watu walikuwa wanaitwa chief. Maybe English will be better, but also read Kiswahili and English. English gives a better terminology, but chief also inasema ni wakuu. So can somebody read for us Genesis chapter 36? Sasa huu ni ufahamu. Chapter 36 verse 15.
Kwa Kiswahili nasema hivi: hawa ndio waliokuwa wakuu miongoni mwa wazao wa Esau, wakuu wa wana wa Elifazi mzaliwa wa kwanza wa Esau ni Temani, Omari, Sefo, Kenazi.
Umesoma how many verses?
Moja.
Imeisha? Go to verse 29.
Mstari wa 29. Hawa ndio waliokuwa wakuu wa Wahori: Lotani, Shobali, Sibeoni, Ana.
Bwana asifiwe. Nani amepata Kiingereza?
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Some kwa Kiingereza. Verse 15. Nasema hivi. These are the tribes descended from Esau. Esau first son, Eliphaz,
Was the ancestor of the following
tribes.
Teman, Omar, Zepho, Kenaz,
Narudi kwa 29. Nasema hivi. These are the Horites. These are the Horite tribes in the land of Edom: Lotan, Shobal, Zibeon, Anah, Dishon, Ezer, and Dishan.
Bwana.
Thank you very much. Nafikiri hiyo mic haifanyi vizuri, but ni vizuri uandike what I'm saying so that you'll be able unapoenda nyumbani kusoma Bible study. Mstari huu mlango wa chapter 20, 36 verse 15 inazungumzia kuhusu wale ambao walikuwa wakiongoza. My English Bible inasema hivi. Then Genesis chapter 36 verse 15 nasema hivi. These were the chiefs among Esau's descendants, the sons of Eliphaz, the firstborn of Esau, chiefs Teman, Omar, Zepho, Kenaz. These are the chiefs that were there. And verse 29 also says, these were the Horite chiefs, Lotan, Shobal, Zibeon, Anah. So, neno chief linatokana na makabila ambayo yalikuwa yanaongozwa. Unaona kwamba Esau alikuwa na wake wanne ambao tunajua watoto wake walizaliwa namna gani. Watatu alikuwa na wake watatu ambao watoto wake wote walikaja wakawa wakuu. Kuna sehemu ambayo Biblia inasema chief ni mkuu.
So unapokuwa chief minister, inasema kwamba wewe ni mchungaji mkuu, wewe ni servant mkuu. Because chief in the sense vile inatumika katika Biblia ni kwamba wewe ni mkuu, wewe ni number one. Minister biblically ni servant, mhudumu, mtu ambaye anahudumia wengine. Kwa hivyo sitaki unapoitwa chief minister uwe na understanding ya kwamba wewe ni mkubwa sana kuliko watu wengine, lakini unapokuwa chief minister inafaa uchukue maana ambayo ni ya mwanzo kutoka kwa Biblia, ambayo watoto wa Esau, wajukuu wa Esau walikuwa wanahudumia wenzao wakiwa number one, wakiwa wakuu. Anayehudumu sana ni mkuu kuliko yule ambaye hahudumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inafaa Nairobi tuzingatie kwamba the understanding ya neno chief minister, tutumie chief minister kuwa wewe ndio unayetoa huduma ya kwanza kwa watu ambao wako kwa sub county yako. Kwa hiyo kama wewe sasa ni mtu ambaye unataka usitoe huduma, haufai kuitwa chief minister. Bwana asifiwe. Tunaelewana ama tuelewane? Inafaa uhudumie wachungaji, uhudumie washiriki katika sub county yako. Na kwa hivyo unapoanza kubeba maana tofauti isipokuwa ile iko kwa Biblia, basi vile unavyoelewa neno chief litakufanya uende kando, na sasa utafanya mambo kinyume, na Waisraeli watakuona kama umejikwaza, umejivika mamlaka ambayo haambatani. Hata hawa watu ambao wako pale, chief minister ni yule ambaye anapanga mipango ya aina mbalimbali, na the Bible will tell us the work of the chief minister. Bwana asifiwe. Sasa tukija katika Biblia tunaona kwamba kuna sehemu ambayo First Chronicles chapter 12 verse 32. Kazi ya chief minister ni gani? Kazi ya chief ni gani? Chronicles chapter 12 verse 32. Chronicles kwa Kiswahili ni gani? Mambo ya Nyakati, sio? Twende. Leo mmenipa nafasi ya kuwafundisha na tuondoke mapema. Alafu niambie kama gharama yako, nauli yako umetumia hapa iko sawa na mafunzo unapata. Gani iko kubwa? Mafunzo haya na nauli yako. Bwana asifiwe. Twende verse 32. Chronicles 12 verse 32.
First, Mambo ya Nyakati ya Kwanza 12 mstari mdogo 32 nasema hivi: watu wa Isakari waliofahamu majira na kujua kile ambacho Israeli inapasa kufanya walikuwa viongozi 200 pamoja na jamaa zao wote chini ya uongozi wao.
Thank you. Sasa nani tusomee kwa Kiingereza? Hayo ni majukumu ya chief minister. Mambo ya Kwanza Nyakati 12 verse 32. Hiyo ni kazi ambayo Biblia inasema machifu walikuwa wanafanya. Verse 32. Imekataa.
Basi tuanze kusoma Second Chronicles chapter 12 verse 32. Nasema hivi: Men of Issachar who understood the times and knew what Israel to do, 200 chiefs with all their relatives under their command.
Amen. Ukiwa chief minister, there's a point hapa ambayo anasema watu wa Isakari waliofahamu majira na kujua kile ambacho Israeli inapasa kufanya walikuwa viongozi 200 pamoja na jamaa zao wote chini ya uongozi wao. Bwana asifiwe. Now the Bible is defining kazi ya chief minister. Kwanza in English inasema kwamba Men who understood the times. Men who understood the times. Watu wanaofahamu majira. Majira gani? The times and knew what Israel should do. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni watu ambao wanaelewa majira na pia wanaelewa ni kitu gani Israeli inataka kufanya. Na kama wewe ni chief minister na uelewi majira ya Israeli, huelewi nyakati, huelewi wakati ni wakati fulani, basi haustahili kuwa chief minister katika kanisa hili, kwa sababu the qualification ya chief minister kufuatana na mstari huu ni watu waliofahamu majira na kujua kile ambacho Israeli inapasa kufanya. Are you the first chief? No. Tunaambiwa hapa tulikuwa na chief 200 walikuwa wanaongoza watu hao. So kuwa chief minister inakubidi uelewe majira ya Nairobi vile mambo yalivyo. Inakufaa uelewe nyakati hizi ni za nini. Inakufaa ujue kile ambacho Waisraeli wanapasa kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa wakati huu we are moving from one msimu mmoja tukienda msimu mwingine, na ndipo tulipokuwa Nineve tulikuwa na ibada ya matawi mabichi. Tulikuwa na ibada ya matawi mabichi ambayo ibada ya kwanza, wakati mwingine kama angao wako hai, tulienda mlima Sinai na tukachukua matawi tukaja nao mpaka Nineve, tukayawacha kwa madhabahu. Ibada iliyokuweko juzi, tulienda Nineve, tukaenda kwa compound ya Nineve, tukachukua matawi tukaleta kwa nyumba ya kuhani mkuu, na kuhani mkuu akayamwagia mafuta na akaeleza kila mmoja aliyekuwa Nineve, chukua tawi uende nalo kwa nyumba yako. Basafari ya matawi iliyoanza mlima Sinai imeishia kwa nyumba zenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. That's a spiritual walk. Ni safari ya kutoka mlima Sinai iliyofanywa na wale ambao hatuko nao, wengine wameenda, na sasa ambayo imefanywa na kizazi hiki kutoa sasa matawi yale kwa nyumba ya askofu na kupewa matawi hayo kuja nao nyumbani kwetu. Mulielezwa maana ya matawi mabichi. Biblia inazungumzia kuhusu matawi ya kwamba kama if there is a branch which is not fruitful, ikatwe.